Hello, Team Safeguarding. Happy New Year. Safeguarding Officer Jeff. I hope you guys have had a wonderful year. Mliweza kuwa na Christmas njema na mwaka mpya. Mungu amewabariki. The year is starting well. We are trusting God that the year will continue to be good. Today, I know people have been asking and people have been sending questions. Why are you not weighing in on this issue of the man of God, Jeremy Damaris, on what is happening on his YouTube channel? But watu wangu, saa zingine niliwaambia, saa zingine hakuna kitu important kama kuongojea. It's important uweze kuangalia, kujua na kuchunguza vizuri what is happening before you just say anything. Kama kuna kitu mzuri mimi ningeomba this year, wale watu wote wako kwa mtandao waweze kujua ni kuwa patient na kuongea ile kitu ambayo tunajua. So but today I feel it is the day that I need to talk about hii issue ya Jeremy Damaris and the other parties that is involved, and ni kwa nini mimi napenda ama ningependa kuja kuongea kuhusu issue, because hii kitu inahusu watoto, inahusu familia, and I think it is important tuweze kuiongelelea. We are not here to blame or fanya vitu ambazo zinakasirisha mtu. So in advance, ukifikiria ama ukisikia ni kama tumekuongelelea, we want to apologize in advance, but unfortunately hizi vitu zina happen hapa duniani and ni lazima kuna mtu ataguzwa, atatajwa, kuna mtu amefanya, kuna mtu ana allege, kuna mtu anafanya nini. But anyway, our prayer is that families and children will remain safe. So Jeremy Damaris, of course, late last year, December last year, aliweza kutoa information ya kwamba kuna watu wanajaribu kuterminate his YouTube channel, and ikaweza kuja kujulikana after some times it was the woman anaitwa Maggie Jomo, and the husband is Reverend Mugo, and they are based in the US. To my understanding, after kusikiliza side zote za Bwana Jeremy Damaris and this musician lady anaitwa Maggie Jomo, but also the husband Reverend Mugo, nikaweza kuweigh in kuangalia side zote. Yes, nikaona pia kulikuwa na a few things zingeweza kuangaliwa vizuri, zingeweza kuwa dealt with vizuri so that we can harmonize what was happening, na zaidi ya yote tuweze kusimamishia familia, homes, integrity ya majina, because here we are not talking of just mere ordinary individuals. We are talking of people who are in service, people who serve God, people who work with God, people who serve the community. So hii sio kitu yetu ya mchezo, and that's why I had to wait to be sure of what I ningefaa kusema. So ni kwa nini ninaona ni vizuri tuweze kuongelea kuhusu issue? Kwa sababu the person that is involved, Jeremy Damaris, is one person that sisi Team Safeguarding tunaheshimu, kwa sababu ni mtu ambaye tunajua anafanya kazi na familia sana sana sana. So Jeremy Damaris, of course, channel yake it's almost heading to 400,000 subscribers, na tumeona what God is doing through Jeremy Damaris. This is a man that has supported families, ameweza kujengea wajane, ameweza kujengea watoto ambaye ni yatima, watoto ambaye wako hawana pahali pa kukaa, wananunuliwa pahali, wanajengewa. Tumeona Jeremy Damaris akifanya a lot of things to support children, watoto wadogo, to support families, vulnerable individuals, akina shosho, wamama ambaye ni wajane, watu ambaye wamepitia very hard and difficult things, tumeona akiwasaidia. Honestly, I do not think kuna mtu ndani ya Afrika na zaidi sana sana ndani ya Kenya ambaye haelewi ile kazi Jeremy Damaris anafanya. This is a guy that is not selfish. Yes, I may not know him personally, wala hatujasalimiana kwa mkono hivi, but I know this man. Nimeshaongelelea, ukienda kwa YouTube yetu utaona Jeremy Damaris. Kuna wakati pia tuliongelelea mambo yake kwa our video. I'm going to put that link here. He's a man that sisi Team Safeguarding we Tuna respect kwa sababu ya ile kazi anafanya ndani ya community na kwa sababu ya ile kazi anafanya ndani ya familia. So how and why is it that we need to come and talk about him? Ni kwa sababu mtu yoyote ambaye anafanya kazi na watoto, we have to encourage them, we have to support them, we have to echo what they are doing, because sio kila mtu anapenda watoto. Kuna watu wanatumia their platform kuabuse watoto, kuna watu wanatumia their influence kuabuse watoto, kuna hata wazazi, mama na baba, familia wana abuse watoto. So wakati unaona another person that is not connected with any family or with any children whatsoever willing to do everything, mtu anafly kutoka the USA, anafly mpaka Kenya kwenda kusaidia watu, unamuona akiwa huko kwa ground, amevaa gumboot, anafuatilia mambo tu, pesa zikichangwa anazifuatilia from the penny that was raised to the bitter end. Yes, hakukosangi watu wanasema mimi zangu zilichangiwa hizi zikafanywa hivi, and hizo stories zote tunazijua. Ndongonyoro was there. You know, there's a lot of people that are doing very good, but we have very also a very ungrateful individuals. Mtu anasaidiwa, lakini kuliko uone vile Mungu amefanya, unabaki kufikia 20 cents kwa sababu sasa ulichangiwa half a million na zile zimetumika ni 495,000. Sasa unataka useme hiyo 5000 upewe. Ni kama hakuna watu wengine ambao wanataka kusaidiwa. But anyway, the story of today is that of course account ya Jeremy imekuwa from he's worked very hard. Jeremy and his team have worked very hard tangia wakati aanzie Kikuyu Diaspora Radio in the US, ndio ikuje ikuwe TV, ndio itoke from Kikuyu iende KDM, Kenya Diaspora Media. It's been a journey and it's not easy. Kwa wale watu ambao wako kwa mtandao, I know you can bear me witness. It doesn't matter kama uko na 500 subscribers ama uko na 500 followers kwa Facebook ama hata uko na 200 subscribers kwa TikTok. It is not easy, watu wangu, to build subscribers or to gain followers kwa any social media platform whatsoever. It is hard work, it is commitment, it is hours of prayer for some of us, it is hours of non-stop hard work. It is not easy kupata 1000 subscribers kwa YouTube ndio uweze kuwa tena monetized. And that not only that, you also need 4000 hours of view. So to see Jeremy Damaris rise from 0 subscribers all the way to around zile wale subscriber konazo 300 and something, to then hear that there's a particular individual or a group of people that wanataka kufanya hiyo channel yake ifungwe for reasons that are not, then it becomes a problem. Na sisi kama Team Safeguarding tuko na hiyo shida because we do not understand why such a person ambaye anasaidia watoto sana, anasaidia familia ambazo they are vulnerable, destitute children, watoto ambaye walikuwa hawana pahali pa kukaa, hawana nyumba, all of a sudden in about a month or two wanaweza kusaidiwa na wanakuwa na pahali. So we will strongly stand with such an individual because they are affecting the community, they are supporting children. So Jeremy Damaris, continue doing this great work that you are doing, regardless of whatever is going to happen, you keep going. So mentioning, of course, Jeremy Damaris aliweza kutoa kwa mtandao na akasema it is this lady that is called Maggie Jomo, ya kwamba yeye ndiye alikuwa ameongelesha YouTube na akaweza kuweka strike. When you have 2, 3, 4 strikes, your account will be terminated. Ikikuwa terminated, it's for good, it's gone. It doesn't matter kama uko na 1 subscriber, 5000, uko na 1 million people, uko na 10 million, YouTube ikisha terminate, ime terminate. But of course kuna hiyo process. So a lot of people have spoken a lot of things. Wengi wako kwa Maggie Jomo, wengi wako kwa mchungaji Reverend Mugo, wengi wako kwa Jeremy Damaris, and they are talking all sort of things. But mimi kuna kitu moja ningependa tu kusema. To be honest, I do not understand why both Jeremy Damaris and Maggie Jomo, of course sasa na bwana yake Maggie Jomo, Reverend Mugo, walikubali hii mambo ifike hapo. To be honest, there are things that we can do vizuri kuliko zifike kwa social media. Why am I saying this?
Because according to Jeremy Damaris, Jeremy Damaris alikuja na akatoa mambo kwa mtandao na akasema kuna watu wanataka kumfungishia channel yake. Of course, the first time hakusema ni akina nani, and then after some few, I think, days akakuja akasema ni Maggie Jomo and the husband, because of course soon as strike ikiwekwa ndani ya YouTube, YouTube will be able to tell you ni nani ameweka hiyo strike. So ili awapatie opportunity wewe na huyo mtu muweze kusolve hizo issue. Ndio wewe na huyo mtu mkijaribu kusolve hizo issue, then if you agree, huyo mtu ambaye alikuwa ameweka strike anaweza kuwithdraw, na akiwithdraw hiyo mambo inatoka. Asipo withdraw, then inakuwa ni a battle. So of course what is happening here, Jeremy Damaris alikuja akasema ni Maggie Jomo and of course Reverend Mugo ndio wameweza kuweka hizo strikes kwa channel yake, and that is why it has accumulated to hiyo point ya YouTube kusema ita terminate channel yake, kwa sababu ukisha receive three strikes, YouTube literally inataka kukufungia. So of course wakati mambo ilitokea, of course sasa watu walianza kulalamika, wakapiga kelele, nini nini nini. There was a lot of back and forth clash, matusi mingi sana, kwa sababu of course people love Jeremy Damaris, but also there are people that love Reverend Mugo and the wife, Maggie Jomo. So kulikuwa na words that were being thrown from side to side, but I think a lot of it were from the fans of Jeremy Damaris, because he has a huge fan base both on Facebook, but also pia kwa YouTube na kwa TikTok. So anyway, what happened is that matusi ilianzia na ikawa, I think every platform ya Maggie Jomo was being bombarded na matusi na nini na fujo na ghasia. So of course hii kitu ilimsumbua sana, and I think according to what you can see now, her in her social media platform ameweka kila kitu mute. Kwa Facebook vitu zake zote ziko muted, you cannot comment. Kwa YouTube vitu zake zote zimewekwa mute. Kwa TikTok vitu zake zote zimewekwa mute, hauwezi kwenda kucomment, comments are turned off by the owner. So why is she doing this? Because alitukanwa sana, ikawa ni nini ni nini, na yeye akawa ni mtu ambaye definitely hapendi kusikia watu wakiongea vibaya kumhusu, and she decided to turn everything off so that she can continue to be on social media. So of course kulikuwa na response ile ambaye na bwana yake daktari walikuja, and katika hiyo video ililete tashwishi mingi sana, because katika hiyo video Maggie Jomo alikuja akaongea mambo yengine ambaye you couldn't expect a woman of God who is a minister to share some of the things that she said there. Aliongea matamshi mengine ambaye ni mazito sana, I can't repeat them here, to a point that the husband daktari alikuwa wakati anaongea yeye anataka kum cancel, anataka kuja take over aongee, mpaka husband huwa alikuwa anamshikashika anamwambia, "Keep quiet." So several time katika hiyo video yao ulikuwa unaona the man of God akijaribu kumwambia bibi yake, "Mm-mm, I'm still talking." The woman of God was ni kama volcano ilikuwa inamtoka matusi ya Jeremy, vile Jeremy ya kwamba hasadikiki, yeye sio mtu ambaye ako vile watu wanafikiria, all sort of things. But anyway, for me nilijaribu kuangalia nikasema, I think from what Maggie was claiming ya kwamba Jeremy Damaris kuliko angeweka hiyo kitu angeongoja, na wali acknowledge ya kwamba Jeremy Damaris alijaribu kumpigia simu na akajaribu kupigia bwana yake simu, but I think Jeremy Damaris at that time, apparently according to what she was saying, alikuwa Kenya. The time ya Kenya na US ilikuwa tofauti. I think ilikuwa ni saa 7 ya usiku wakati alikuwa anapiga US, so hawakuweza kuchukua. But according to Maggie Jomo anasema, so then kuliko Jeremy Damaris aongoje a few days ili wao waweze kuona message na waweze kumrejeshea, Jeremy Damaris aliyetoka tu kwa mtandao na akakuja na akawaanika. So according to her, Jeremy Damaris did not wait long enough before kupublicize hii mambo ya kwamba wameweka strike. Of course, kienda kwa Jeremy Damaris, Jeremy Damaris anasema yeye aliwajaribu kuwa reach but they never responded. Na yeye Jeremy Damaris alikuwa anasema ya kwamba hao ni watu ambaye wanaongeleshananga na walikuwa wanafanya kazi pamoja, and therefore he knows them and he understands ni watu ambaye wanapenda wangerudisha hiyo message yake haraka, especially considering wanajua what was happening, and therefore he definitely thought that they don't want to The issue. And that is why aliona wacha tu mimi nifanye what I do. So but mimi nikijaribu kuangalia hizo side zote naona surely there was a better way of kujaribu kusolve hii issue kabla itokee kwa mtandao, kwa sababu wakati ilitokea kwa mtandao, I think Maggie Jomo completely killed everything. Whatever Jeremy had said was nothing. Yeye alikuja akaongea mambo kwa mtandao, ikachafua the whole airwaves to a point that bwana yake alikuwa anajaribu kumsimamisha na kumwambia wakati naongea, but the woman of God was just going on and on and on. Anyway, imeleta shida sana kwa mtandao, but there's a few things mimi ningependa tu kuangalia, niulize. Katika claim ya Maggie Jomo alisema ya kwamba yeye ni novice, yeye hajui mambo ya YouTube, alilipa mtu akuje amtengenezee YouTube. So if this is the case and if we give her the benefit of doubt na tuseme ni sawa na ni ukweli, kama huyo professional alipatiwa kazi ya mlipe amtengenezee YouTube, there is no any professional atakuja kukutengenezea YouTube vile yeye anataka. You the owner have to provide the materials, what needs to be in that YouTube. You have to direct the professional what you want in there, what sort of page you want, all that information ni lazima itoke kwako. Kwa hivyo wakati huyu professional aliambiwa atengeneze with a fee, of course, because yeye ni mtu wa kulipwa, ni professional, lazima angeuliza, "What do you want me to put there?" Lazima angeuliza kama huyu ni mtu ni professional, because I understand about YouTube and this on social media, sio kitu ambayo mimi nitaambiwa. No, hata mtu basic normal anaelewa hivi. Huyo professional lazima angeuliza, "Okay, hii YouTube yako unasema wewe ni mwimbaji, you want me to put your songs there because your songs have not been there, but because nikitengeneza hii kitu, your YouTube will then be monetized and all that. Kuna hizi songs zako ambazo umeshaimba na ziko kwa YouTube. Has anybody monetized these songs? Because if we were to do that, there's going to be a problem." Surely kama huyu mtu ni professional, ni lazima angeuliza Maggie Jomo that question. Kuna mtu ashachezanga hizi nyimbo zako kwa YouTube? Because tukiziweka kwa YouTube na tumonetize, kutatokea shida. He must or he or she must have asked Maggie Jomo this. So Maggie Jomo, what did she respond? Because surely alikuwa anajua ya kwamba wakati, for those of you who don't know what is going on, that Jeremy Damaris wakati akianzia kipindi ya redio na TV aliweza kufanya kazi pamoja na bwana yake Maggie Jomo ambaye ni Daktari Mugo. And Reverend Mugo ikawa anakuja kuleta program ndani ya station ama YouTube ya Jeremy Damaris, na hiyo program alikuwa analeta ilikuwa inaitwa Mkate wa Moyo, Mkate wa Moyo. Ndani ya hiyo program yeye alikuwa anakuja kulete, yeye ndiye alikuwa anakuja kuhubiria watu ndani ya hiyo program. Yeye Daktari Mugo, bwana ya Maggie Jomo, ndiye alikuwa anachukua nyimbo za bibi yake huyu ambaye ni Maggie Jomo, anacheza wakati akilete programu yake kwa Jeremy Damaris. So it's not actually Jeremy Damaris that was playing ama that was putting the songs of Maggie Jomo. No, it is the husband ambaye hata yeye, mimi hata kama mimi ningekuwa nasema, "Hey, bibi yangu ako kwa YouTube, wacha hata mimi ni jaribu kuinua jina ya bibi yangu, nilete nicheze nyimbo zake hapa, na kwa sababu hii platform inaonekana inakuwa sana na watu wanaipenda, at least people will get now to know my wife. So it's a way of advertising my wife ndani ya mtandao ya kwamba she's a musician, ya kwamba she's doing very well." So the husband did not have any problem. And of course, Daktari Mugo na bibi yake, they are one and the same thing. So playing my wife's songs kwa channel ya Jeremy Damaris, niko na authority, niko na hiyo nini. So that is where the problem is, because then wakati huyu professional ambaye alilipwa kuja tengenezea Maggie Jomo YouTube account alikuja, yeye alienda na akaweka zile song zote huko. So and then of course zile song kwa sababu zilikuwa zinachezwa kwa Jeremy Damaris, that is how the copyright came to be, kwa sababu wakati alienda akaziregister pale kama zake, watu wakaanza kuona tena kwa Jeremy Damaris, the copyright ikaingia. And of course wakati copyright ikikuja, watu YouTube inakuulizanga wewe kama mwenye hiyo kitu, "What do you want us to do? Do you want to strike the person?" Yeah, unasema yes, una strike. So wakati Huyu mtu aliambiwa amtengenezea hii YouTube, definitely aliuliza hizi maswali, na yeye Maggie Jomo, kwa sababu alikuwa anajua bwana yake ndiye alikuwa anacheza hizi vitu kwa Jeremy Damaris, alikuwa na uwezo wa kusema no, kwa Jeremy Damaris don't strike, kwa sababu ni bwana yangu ndiye alikuwa anacheza. But she went ahead and allowed the strike to be put, whether ni mbili tatu, manake nyimbo zake zilikuwa zinachezwa a few, and that is how the strikes came to be. And kukakuwa na hiyo issue. Sasa pale shida inakuanga, strike ikishawekwa, shida sio sasa ule mtu ameweka, ni ule mtu amewekewa. Wewe uende ucounter claim, useme ya kwamba ni kwa nini na kwa nini ulikuwa unacheza hizo nini za mtu na mtu, and that is how it has become. Sasa inaonekana ni kama it's a legal battle. So for me hapo naona hapo Maggie Jomo hakufafanua vizuri, because hakuna vile unaweza kutengenezewa na professional na huyu professional asikuulize hiyo maswali. Angemuuliza maswali hizo maswali zote. Kuna mtu ushapewa nyimbo zako, kuna mtu ashacheza nyimbo zako kwa YouTube yao, kuna ndidi, because hao watu tukishaweka hii kitu watakuwa strike, na kama watakuwa strike, do you want us to strike ama namna gani? So kuna mambo ambaye hayaeleweki na hayajakuja kwa limelight, na ni kama kuna kitu ambaye inafichanishwa huko ndani, ukweli ambaye haijaonekana. So of course hiyo issue imekuja ikakuwa sasa shida kwa mtandao to a point that Jeremy Damaris has created a second YouTube channel and Maggie Jomo sasa amejificha kwa mtandao, na sio kujificha eti hayuko kwa mtandao, ameweka comment zake zote off. You know what, sometimes people are asking kwa mtandao, kama Maggie Jomo ako sawa na hana shida yoyote, mbona ameturn comment zake off? Maybe mimi naweza kumtetea, naweza kusema watu wanamtukana sana huku kwa mtandao, watu wanaongea mambo chafu huku kwa mtandao. But then kuna mtu anaweza kuuliza, but then kama wewe uko right na kama wewe unajua haujafanya makosa yoyote, mbona unafunga comment? You deal na hizo comment. Maybe mimi naweza kumtetea tena, ninaweza kusema they may be too much. Zile comments zinakuja. Jeremy Damaris has a huge fan base, na zinatoka kwa TikTok, zinatoka kwa Facebook, zinatoka wapi? Because all those things are now all over kwa mtandao. Kuna watu wameendelea kuongea mambo mabaya sana kuhusu Jeremy Damaris, kuhusu Maggie Jomo aliongea kuhusu Jeremy Damaris eti ya kwamba sio vile watu wanafikiria yeye ni iko sio. So watu wengine hata hawataki kuchunguza pande hii na pande hii. Wakisikia tu Maggie Jomo akisema hivi wanaruka. Jeremy Damaris hata hey, iko hivi na hivi na hivi. Wengine wakisikia Jeremy Damaris amesema hivi, they don't even want to listen to the other side, they just jump. But I think ni vizuri kusikiliza side zote mbili, but I think this thing mpaka hata saizi mimi ningewauliza tafadhali Daktari Mugo, I know wewe unaweza kuongea na the woman of God, bibi yako. I believe by the mantle that God has given you, you are still the head of that house, na unaweza kama vile tu ulimwambia unamwambia bibi yako aache kuongea, anyamaze wakati mkiwa pale kwa mtandao, and you guys had the opportunity to edit that, but you didn't edit. Unajua saa zingine kuna mambo zingine zinafanyikanga, and I think inatakikana tu ionekane what is happening, because unaweza kujiuliza, Daktari Mugo na Maggie, kwa nini hamkuedit hiyo part ambaye wewe ulikuwa wakati bwana yako anaongea, wewe unaenda kuongea, you are talking over him to a point mpaka anakuambia, anajaribu kukushika kwa mkono, anakufanya hivyo. You could have edited that part, sisi hatungejua. Lakini sasa definitely kunaonekana ni kama kuna hata ndani ya nyinyi wawili ni kama kulikuwa na clash ambayo ilikuwa inakuja hapo, which is, I mean, I can understand ya kwamba Maggie ulikuwa unasema wewe you are mambo ya YouTube na nini hauelewi, so maybe that's exact, sijui daktari kama yeye anaelewa, but I think Daktari Mugo unaweza kuchukua usukani and you bring this back to a place that ambayo inaweza kuwa nzuri. I do not think Jeremy Damaris ni mtu ambaye hawezi kusikiliza. I believe probably there are things and there are lessons that we can learn, but definitely one of the things that tungeomba sisi hatungetaka kusikia kwamba YouTube ya Jeremy Damaris imefungwa. Tafadhali Daktari Mugo, wewe get hold of your family, put it together. Wewe ni a man like Jeremy Damaris, hata tuondoe Maggie Jomo, and this is not belittling women. Tafadhali wewe na daktari na Jeremy ongeeni tafadhali, muweze kusort issue. This issue can be sorted so that tuendelee kwa sababu nyinyi ni watumishi wa Mungu nyinyi wote, na all we want is to support families from every angle. Wakati mtumishi wa Mungu ukihubiri, Yeah, your wife akiimba huko kwa mtandao, Jeremy Damaris akifanya kazi zake za community, we are all serving the same thing, the community, serving God, familia na nini. And therefore it's fundamental you guys come to an amicable place kuongea. Kuna watu wengi sana wameongea kwa mtandao, but there's one guy ambaye amekuwa kwa mtandao, I think jana na juzi or juzi, anaitwa Bamase Show. This blessed man of God has spoken very well and very clearly, na alikuwa anasema ni necessary tukuwe tuna understanding. Watu tukija kwa mtandao, let's just not be very quick tuongea vitu, kusema nini na nini. Let's wait, let's weigh things, let's pray for things, let's analyze things, let's tusikilize zaidi kuliko kuongea more, because when we start talking very quickly without knowing, things go very wrong. So mimi ningetaka kusema, Jeremy Damaris, we are still trusting God that you can sort this issue out. We know you are a humble man, and definitely either way, hata kama utakuwa pressed na utakuwa nini, we know you can still get things sorted. Ningekuuliza, maybe the best thing, Jeremy Damaris, is to try and talk to the man of God, Daktari Mugo, kuliko kwenda kwa Maggie, because it looks like Maggie bado she needs time. But apart from that, tungependa sana kuomba ya kwamba your channel will remain active. We know there is a second channel that has been put through, but it is not easy to build it to where you are with this one. So tungeomba Mungu hii ambaye iko, hii ambaye inasaidia community sana. Ni kwa nini tunasema tungependa hii isikuwe terminated? Ni kwa sababu when you have over almost 400,000 people, it's easy to speak to them, it's easy to talk to them. It's not easy for people to share video. Watu wengi sana hawapendi kushare video za watu, but if you have that kind of follower, at least ukishaweka pale, if people have put notification bell on, it will be sent to them. Watajulishwa kwamba huyu mtu fulani ametoa hii video, and it's easy to reach a lot of people than people sharing, because there's only so much people want to share contents. So watu wa Mungu, ni hayo tu. Tafadhali, I will do another video about issue ambazo tuko nazo za people in Africa, especially in East Africa, and hata ndani ya East Africa, especially in Kenya, zeroing in. Kuna mambo ambayo yanaendelea kwa mtandao ambao tunaomba Mungu atusaidie sana, because honestly what is happening is not right. So I'll do that video very soon. But in the meantime, Jeremy Damaris, keep doing the great work that you are doing. Na kama kuna watu hawajui Jeremy Damaris ile kazi anafanya, tafadhali enda kwa YouTube yake. One of the videos ile ambaye very juzi juzi amefanya, ambaye imefanya watu wengi sana washikwe na huzuni na washangae, ni video ambaye ilikuwa ni ya mama mjane ambaye ilikuwa ni ako huko Ukambani, whereby I think huyu mama alikuwa ameshindwa kumzika bwana yake for about, I don't know, 8 months or something. Bwana yake alikuwa kwa mortuary, but Jeremy Damaris alienda na akaweza kusaidia hiyo mambo. Na huko kuna MCAs, kuna MP, kuna women rep, kuna senator, kuna mpaka governor na kuna mpaka president ndani ya hiyo country, lakini walikuwa wameshindwa kumtoa huyu mzee kwa morgue. Jeremy Damaris alienda huko na akaorganize kila kitu where the man atazikwa na nini, na wakaenda. But I'm telling you, the journey from where the car could not access the burial place, they took about 3 hours. So if haujaona hii video, kwenda kwa Jeremy Damaris uende uangalie hiyo video, utashangaa. You will see why tunasema ya kwamba this man is selfless, anapenda Mungu. Walienda for hours ndio wafike kwa mazishi, ndio wamalize mazishi, ndio hey, listen, kuna watu ambaye wanapenda kazi ya community na wanafanya kazi na Mungu, and then there is some of us that are just thinking that it is just easy to just terminate somebody's account. Wewe kama ni wale watu ambaye wako hapo, kazi yako ni unatengeneza group ya kuchochea watu ama ya kuripot watu. Wewe kama uko hapo na unafikiria all you want is just write negative things about other people's account. People work hard. Unajua tunaishi hapa duniani, lakini kuna Mungu mbinguni. God who sees everything, God who knows everything, and he can deal with those. Saa zingine ukisikia watu wakisema nimekuachia Mungu, Kiboko ya Mungu, ogopa mtu wangu, ogopa. Fadhali mtu akuchape slap kuliko kiboko ya Mungu. Because kiboko ya Mungu, Biblia inatuambia kwamba ogopa, usiogope binadamu. Because the worst that binadamu anaweza kufanya ni kukuua tu, na akikuua you will ascend to heaven. Lakini ogopa Mungu. Be very, very, very afraid of God, because not only can he kill you, but he can take your soul and put it in eternal hell. Hell. Mtu akikuua, you will not go to hell. Especially if you had known God. You will ascend to heaven. But God, ukicheza na Mungu, ukijaribu kuja laini ile ambaye uachiwe Mungu, Mungu adili na wewe. Not only can he kill you very quick and fast, but he can also take your soul and put it in eternal hell. So mtu wangu, let's love God. Tupende watoto, tupende familia. There are no children that are brought up in isolation. Watoto wanalelewa ndani ya familia. So God awa bless sana, na tafadhali wacha tupendane. Like I said, watch the next video that I will do very soon about watu kwa mtandao, what is happening kwa mtandao na hizi mambo za YouTube za watu nini. Watch that video, is coming soon. But in the meantime, let us start this new year with the goodness of God. Penda Mungu mtu wangu, si upende tu Mungu. Just love your neighbor as you loved yourself. Support mtu. Support mtu somewhere so that kuna mambo utaanza kuwa increased this January 2024. And by the time umeshachapa a third of this month, utakuwa umeshapewa credit. Lakini kama kazi yako ni ya kuchafua tu, kuchafua, kuchafua, zinaenda kuwa minus, minus, minus. There's only so much you can be minus before things start to go wrong. But my prayer is that you and God are going to be working together, na ili tuendelee kufanya hii kazi ya familia. Kumbukeni kazi ya kulinda na kutunza watoto, we usually say ni ya kila mmoja wetu. Guys, usisahau kutia comment yako hapa kuhusu vile unafikiria. Endelea kuombea Jeremy Damaris, endelea kuombea the other men and women of God so that they can come to an amicable place. Guys, share this video. Tafadhali tia subscription yako kama hujatia ndani ya Safeguarding Watoto. We are on the road to 20,000 strong safeguarding family duniani so that we can continue to do this noble work. 2024 is a year of difference. Believe you me, we are about to touch many families than ever before. The videos that are coming, the content that is coming is just awesome. Kuna lineage, but one day at a time. In the meantime, I remain Jeff, your safeguarding officer.